Inanifunza nachojali kutimiza mfike mbali, ila ndoto yangu.
Dada samahani, hivi una muda mrefu hapa kwenye hiki kikundi?
Umekuja kujuana na watu au umefuata sanaa? Kama sanaa ndio imekuleta hapa, fanya sanaa. Sio kazi kujuana na watu tu. Una shughuli za kufanya. Alafu nakuona umekaa kimaraya maraya tu. Kama sanaa ndio iliyokuleta, fanya sanaa. Hayo mambo mengine hayakuhusu.
Kuna nini kina?
Mimi sijui.
Ila no way, achana naye. Maana yule ni mkorofi kuzidi wote hapa. Yaani asikupe stress kabisa, sijui unanielewa. Yaani asikupe stress. Achana, yaani mkorofi anajulikana na kila mtu. So hapa umefuata sana baby girl. Kama nilivyokuambia. Yaani kuigiza pate kipapara, pate kinini. Yaani ukiweza kufanya facial expression, pia ukaweza kunyumbulika mwili wako na ukaweza kushika hizi script vizuri.
Subiri kwanza. Inaonekana Patrick na Doreen wanapendana sana.
Wa. Yaani hebu acha kunichimba. Tunapendana ndio. Yaani we are in love. Yaani all the time natamani niwe naye.
Ila si kila mtu anajua mna date.
Hey, kila mtu anajua but haturuhusiwi humu ndani kuwa na mahusiano. Hiko ndo tatizo. Ingekuwa tunaruhusiwa, yaani all the time ungekuwa unaniona naye hata hapa tungekuwa.
Shoga yangu na wewe.
Nini?
Ila hongera.
Wapi uliposika? Oya. Vipi tena kaka?
Vipi? Wewe njoeni wote, wote njoeni, wote njoeni, njoeni.
Na wale pia ni wanafunzi.
Wale pia ni wanafunzi, lakini ni wauni kama unavyoona. Yaani wauni kabisa, achana na wasiku stress.
Poa vipi ticha? Sasa wakatagwala ticha na yeye.
Yaani mmekuja mnapiga kelele, bado kwenye mazoezi kuhudhuria mtihani, mna shida gani nyie?
Ah. Sema nini mwanangu, sikiza nikwambie, sawa? Unajua umeona hapa, huwezi kuattend kila siku. Wewe mwenyewe unaelewa sometimes lazima mtu kama mimi niingie zangu lodi, nikapambane ili mwisho wa siku ndo nije hapa. Sasa unataka mimi nije kila siku eti?
Sahihi teacher. Sisi hatuwezi tukaja hapa moja kwa moja. Lazima tukapambane kwanza huko. Sisi tunakuja hapa afu hatuelewi. Sasa tunakuja kusikiliza nini? Nini kinaingia kichwani?
Sawa, tusikilizane. Nyie mmekuja hapa na kelele, watu wanasoma script sasa hivi. Nyie mmekazana piga kelele, piga piga makelele, mnatoa kwenye mood.
Wanasoma nini?
Script. Ah, Ah, mbona msiki sasa?
Sasa tunakaribia kwenda kushuti.
Mwanangu umetisha sana mwanangu. Ah, oya wewe.
Poa vipi? Doli, mambo vipi?
Poa.
Mbona kama mgeni? Oh, unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Irene.
Nini sasa?
Oya mwanangu. Wewe unamkumbuka yule Irene yule?
Ah, wewe ushaanza mambo yako.
Aliyeichanganya mbongo. Eh? Ah! Ah. Sema nini Doli? Baridi. Mimi na wewe tabonga au unasemaje?
Uongee na nani?
Ah, bwana.
Kwa kitu gani ambacho unataka tuongee leo?
Sijali. Viko vingi tu. Si unajua mimi mwamba kachili on this one. By the way haina kesi wala nini, au sio? Tongea. Baridi.
Kwa unazungusha kila siku, nipe jibu langu. Afu unagandana gandana sana na yule tomboy yule. Anakupa nini yule jamaa?
Si nishakwambia mimi na yule tomboy hakuna kinachoendelea.
Kwa hamna noma. Jibu langu vipi sasa?
Kuhusu nini?
Afu mbona unakuwa unajizima data? Wewe tunaongea nini? Kila siku unaongea kitu kimoja hicho hicho. Afu leo unaniuliza. Unaniuliza eti kuhusu nini? Wewe hujui.
Sijui, nikumbushe.
Acha kujizima data. Wewe mtu mzima wewe. Wewe sio mtoto. Ujielewe. Tunafanyaje sasa?
Kuhusu nini?
Jibu langu unanigea lini?
Wewe si nishakwambia sitaki jamani. Wewe mbona uelewi wewe? Usikielewa nini hapo leo?
Sikiliza nikwambie bana. Sikiliza nikwambie, achana na yule tomboy. Yule tomboy yule ndo anayekuzuzua zuzua kila siku, mnashikana shikana tu rafiki yangu. Mgee jibu la kueleweka basi.
Vipi hapa, mbona hivi?
Wewe vipi babu bwana? Wewe singesikilizia kule kule. Uone mchoro unaishaje. Umefuata nini sasa?
Oh, anafanya nini hapa na demu wangu?
Wewe demu wako?
Wewe unamuona nani huyu?
Hmm? Sasa mbona sasa wewe na huyu mna tofauti gani? Wewe mwenyewe si demu tu kama huyu.
Oh, usiniite mimi demu, nitakuzingua, nitakutia vidole vya pua, umesikia wewe?
Wewe unataka kufanya nini?
Tusizinguane.
Wewe namba au sio? Wajikuta namba?
Mimi namba vile vile.
Wajikuta namba?
Ndio. Unajua tusizinguane, umesikia wewe?
Nisikilize. Nisikilize.
Oya, usinisikilizishe.
Kaa mbali. Wewe si unajiweza, wewe si namba.
Mimi namba vile vile.
Nisikilize.
Wewe! Wewe! Nyie.
Kwa nini?
Mimi nitakutafuta.
Wewe si unaweza. Wewe si unaweza.
Nitakutafuta vile vile.
Hebu acheni hapo nikija hapo.
Afu namba uliyochezea sasa sio.
Sogea kule.
Kuna shida gani?
Teacher, muulize mwanafunzi wako. Unajua anazingua. Uka nikuta mimi na Tunu tunakula zetu story pale. Kaja kaanzisha varangati lake hata alikotokea hajulikani. Aleta usela.
Eh, nisikilize. Kuna shida gani?
Teacher, huyu anazingua, ongea na mwanafunzi wako.
Wewe vipi babu? Alafu usinishie kidole kama hivyo ujue.
Wewe.
Wani achie basi, achia kidole. Wewe vipi babu?
Hebu nisikilizeni basi. Wewe kuna shida gani?
Mwalimu hata sijui yani. Labda uwaulize wao ndio watakwambia. Maana mimi nimekaa na shangaa wanaanza kuvaana. Waulize wao labda watakwambia.
Hebu nisikilizeni kwa makini. Sisi hapa hatufugi wauni. Sijui mnanielewa. Hiki kikundi kina sheria na kanuni zake. Na siku ya kujiunga hapa tuliwapa fomu na mkajaza na mkasoma kila kitu ambacho kinahitajika hapa. Mambo yenu ya kiunihuni ambayo mnayaleta kafanyeni huko. Kama unajiona kwamba wewe ni muhuni ambaye umepitiliza, sisi hatufugi wauni. Kama una uwezo wa kufanya kitu ambacho unajihisi wewe unaweza kufanya, toka nje kafanyie nje. Leo nimeongea kwa mdomo. Nimeona kila kitu ambacho mmekifanya. Nimeongea kwa mdomo na nimewaita kama rafiki. Next time sitovumilia. Nitawafukuza wote. Mnanielewa sijui? Nitawafukuza wote, sitoangalia nani wala nani. Sisi hapa tuleani tu ovyo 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 ovyo.
Unajiona wewe umekuwa una uwezo wa kufanya, uwezo wa kuanzisha kundi lako, unaweza kwenda kujifunza, umeelewa tunachojifunza, toka nenda. Uhuni usela usela, unajifanya wewe msela msela sana. Sisi hapa sisi hatuna. Nadhani nimeeleweka. Mimi nimemaliza. Toka. Tokeni.
Sasa teacher, usidemu kabisa huo. Sasa ama demu wawili wana tofauti gani? Usigashi rafiki yangu.
Hebu nisikilize. Nimekwambia wewe. Wewe ndo nimekwambia sitaki uhuni. Sitaki mambo ya kiuniuni.
Huyu anazingua teacher.
Nimekwambia usiniletee uhuni wako. Kama unajiona kwamba unaweza, toka kaanzishe kundi lako.
Baridi wote.
Wewe mshenzi nini? Kwa hiyo tunapojifunza somo la hisia, inatakiwa hisia uivae ndani ya mwili wako. Uone kitu ambacho unakifanya, je, kina relate na mwili wako? Lakini usipokuwa nacho ndani ya mwili, hauwezi kukicheza kikamilifu. Watu wengi huwa tunafeli hapo tu. Ila kama tungekuwa tunachukua ile hisia unaivaa, mfano mzuri namtizama Sharkani, anaweza kucheza hisia mbili kwa wakati huu mmoja, jambo ambalo watu wengine hawawezi kulifanya. Kwa lazima tuwe ni watu ambao tunajifunza kutokana na watu wanachokifanya. Tuwe tunajifunza. Njoo. Njoo na baiskeli yako kama ulipokuwa unakuja. Tembea vile vile. Hivyo una matatizo gani? Yaani wewe umekuja umechelewa, bado unanyata, unanyata nini?
Teacher, nilikuwa sina rekodi ngoma yangu. Si unajua mimi hapa hamasa mabegani kwangu.
Unarekodi ngoma? Jamani anarekodi ngoma sawa? Tunataka tusikilize ngoma yake. Ndio?
Nampenda Irene kutoka moyoni, ana macho mazuri na shepu kwa mbali. Wanangu basi pigeni makofi kidogo basi hapo.
Toa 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 ujinga. Toa toa ujinga wako, toka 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 toka, nenda nenda.
Safari ni hatua, kufika ufanye dua.
Uende ubadilishe nguo haraka, sawa? Ili urudi mazoezini. Sawa sawa. Jamani, watu kama hawa huwa hawakosi.
Ndoto yangu dunia inanifunza nachojali kutimiza mfike mbali, ila ndoto.
Mbona rahisi tu. Yaani ingekuwa kutunga wenyewe ndio ingekuwa ngumu. Sasa kwa sababu tuko wawili, ndio tunabidi tufanyaje hapa? Oya. Vipi?
Wewe ni mtoto mkali ule.
Yaani mwanangu mimi nakuelekeza kumbe akili hata haziko hapa man.
Nilikwambia hapo awali kuhusu yule mtoto lazima mimi nimuoe na nampenda. Sasa nishaanza sala kazi za kumuoa yule mtoto.
Nikwambie kitu Rasta. Mimi nitaongea na mwalimu nibadilishiwe mtu asi. Unanifelisha babu, unanifelisha. Hapa ni competition tunafanya. Watu wanasoma vikundi, watu wako serious kule wana practice, unaleta mambo ya mzamzaa ya mademu. Unazingua mwanangu.
Na ndio maana mimi nilikwambia kabisa yule mtoto nilishatoa pesa zangu na kuingia studio ili kurekodi nyimbo kwa ajili yake rafiki yangu. Yule mtoto lazima nimuoe kabisa, mtoto mkali yule nitamwachaje? Kwa vipi babu?
Oh mwanangu studio nyimbo yenyewe ndio ile ulioimba sasa hivi.
Sasa kumbe kitu gani?
Tafuta kazi ya kufanya kazi. Hamna nyimbo pale. Nyimbo haina mwanzo, haina mwisho, haina vina. Yaani maneno tu umejitungia kwa kichwani umeimba basi. Badilika jamaa.
Nimeimba vile kwa sababu na nyinyi wasanii wezi mtanibia mistari yangu.
Wewe kwa nyimbo gani hiyo mtu akuibie? Wewe mtu anaweza iba kitu kama kile kieleweki.
Sasa sikiza nikwambia hapa haina shida. Nafasi yenyewe ndio hii hapa, imeenda kung'oa yule mtoto namleta hapa kabisa. Ile peace. Si utaona?
Wewe toka bana. Yaani kuna vichwa vingine.
Inasemekana ukaa karibu na Walidi kuwa unanukia. Vipi mrembo? Unaruhusu nikae?
Bila shaka. Inaonekana wewe kaka ni mcheshi sana. Karibu.
Ah? Wow.
Una kitu gani? Mbona unaonekana uko sawa?
Yeah. Kuna mambo yananichanganya. Yaani sio siri, michongo yangu inafeli kabisa. Kila mipango ninayoipanga inagoma.
Shida gani? Yaani Sipendi afu sijakuzoea kuwa hivi. Ni kitu gani ambacho kinakupa stress hivi?
Unajua Irene, muda mwingi nakuonaga uko mpweke sana, hasa pale unapoondoka rafiki yako yule Dole akiwa na mpenzi wake. Mimi nilikuwa naomba rafiki yangu niamini wewe rafiki yako, ili mradi nikufurahishe. Na mimi ndio naweza kufurahisha watu hapa. Maana wote wananijua kwa kufurahisha watu hapa. Umesikia mrembo?
Bila shaka umekaribishwa.
Eh?
Dori, sasa hivi ninapokaa nadaiwa kodi. Mambo ndio hivyo hayaendi. Yaani
Sipendi bana. Usikae hivyo kinyonge. Mimi huwaga sipendi kinyonge. Na kiasi gani ambacho unadaiwa?
mwenye nyumba anadai 150,000 na amenipa muda mchache sana.
Unamaanisha? Wewe nimekubaliwa? Jamani. Nakupenda Irene kutoka moyoni, una macho mazuri, tabasamu lako kali, miguu yako ya bia, mashavu yako matamu, ukweli nakwambia, kwako nimezimikia, sina mwinginewe zaidi yako wewe, nakupenda sana, kwako nimepatikana, lili lili lili, ala la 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 la, pam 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 pam, du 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 du.
Okay. Smile. Nitakupatia hiyo 150,000. Happy?
Serious.
Hatimaye nimeona tabasamu lako kwa mara ya pili.
Nimefurahi sana. Sio wanafunzi wanatuangalia. Tutafanya kwa wakati mwingine. Sawa.
Tunaweza tukaenda basi.
Kuna furaha, kuna huzuni, ulahai wa mapenzi na ukatuni, kuna zeshi sawahuni, kuna safari ni hatua, kufika ufanye dua, naweza fanya yako ila bado wakaugua, wana kompe hawana vision, hawana sikate tamaa, haina kujipanga, timiza malengo, haramu haizai kitanda, utajenga kibanda, pete huvishwa chanda, ipo siku tu. Ndoto yangu dunia inanifunza nachojali kutimiza, mfike mbali, ila ndoto yangu subira vuta heri, nami sichoki kuvuta. Ndoto yangu dunia inanifunza nachojali kutimiza.